Asante kwa Hussein Mihayo kwenye status pale, ambaye Instagram Hussein Mihayo _TZ.
Score TZ.
Unaweza kumcheki pale na ukafahamu mengi kuhusiana na Hussein Mihayo, lakini na hizo status zake pia. Lakini asante pia kwa Asia Matona, chakula cha kihabari kilichosheheni mengi tumepata kupitia rada ya
Na asante kwa wewe ambaye umekuwa nasi tangu 1:30 usiku huu, lakini asante kwa wewe ambaye kwa sasa umewasha TV na unatazama Central ya Clouds TV. Na yuko Ziza Malik, binti kutokea Kashai, Bukoba, Kagera, Tanzania. Lakini yuko mkulima Morogoro, Farhan Kiham. Na kama ambavyo unatuona kutokea vita ya maji maji Songea mpaka maji mwa mwa mwa.
mwa.
Lakini sasa kutokea maji mwa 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 mpaka kwa mamlaka ya maji safi kwa maana ya mkoa wa Dar es Salaam. Kwenye tochi leo, kwenye kumulika mulika, betri zilikuwa zimeisha. Piga tochi mulika. Tukasema lazima tuseme na wenye mamlaka yao ya maji Dar es Salaam.
Kabisa.
Kunani? Maana watu ukipita huyu anasema yuko na ndoo kichwani. Huku ukipita maji yanatiririka. DAWASA wanasemaje? Wiki ya huduma kwa wateja. Wateja wanasemaje? Na wao wenyewe DAWASA wanasemaje? Tukasema kwenye tochi sasa tumulike, tupate kuona. Tupo na mkurugenzi wa huduma kwa wateja wa DAWASA ndani ya Central Clouds TV. Karibu.
Asante sana, nashukuru sana ndugu watangazaji
Mihayo, linki ya Farani inahitaji makofi ya kutosha.
na
Karibu mamangu.
asante sana na
Sijui upewe makofi ya mgeni pia utaki?
Wewe tu kunipigia inatosha. Ni haya hawezi kunipigia makofi.
basi ngoja mimi nikupigie.
Nashukuru sana. Nashukuru sana. Asante sana. Mungu akubariki upate mume mzuri kabisa ambaye anavaa kofia kama mimi na miwani, hata ikiwezekana kuwa mimi.
Amina. Amina inshallah.
Mamangu karibu sana.
Asante sana, naitwa nzuri tu DAWASA kwema.
Habari ya DAWASA.
Biritameri Lwabulinda.
Kwa majina mamangu na cheo chako pale.
Naitwa sawa sawa, asante. Naitwa Rithamerry Lwabulinda, ni mkurugenzi wa huduma kwa wateja DAWASA. Tunashukuru sana kwa kutupa nafasi hii ya kuweza kuongea na wateja wetu tunaowahudumia kwa upande wa DAWASA. Wiki hii ya huduma kwa wateja, sisi tunataka kusema kwamba wateja wetu wajue kwamba tunawatambua, tunawathamini na tuko tayari kuwa nao site kuhakikisha kwamba tunawapa huduma.
Sawa.
Yes.
Huduma ni sehemu mbili.
Yes.
Kuna mteja na mtoa huduma ambaye ni DAWASA.
Yeah.
Kwa kiasi chake sasa hivi tupo kwenye wiki ya huduma kwa wateja. Pengine labda kutokea DAWASA, mchakato wa huduma, hali ya huduma ikoje na hali ya wateja wenu ikoje ndani ya wiki hii?
Asante sana. Hali ya huduma kwa wateja wetu walio wengi ni nzuri. Na hali ya huduma kwa wateja wetu walio wachache bado si nzuri sana. Na ndio maana tukasema tunatambua na tunathamini. Kwa yale maeneo ambayo huduma si nzuri sana, tunaendelea na juhudi za kuhakikisha tunaboresha maeneo hayo. Tunayatambua kwamba ni maeneo yanayohudumiwa na mtambo wetu wa Ruvu Juu, maeneo ya Tabata, maeneo ya Segerea, maeneo ya King'azi, maeneo ya baadhi ya maeneo ya Goba, Kibululu, maeneo ya Sinza C na baadhi ya maeneo mengine. Changamoto kubwa ambayo tumekuwa nayo kwa sasa, tuna changamoto mbili. Changamoto ya kwanza ni changamoto lakini fursa. Mahitaji yamekuwa makubwa kuliko uzalishaji. Mahitaji ya sasa hivi kwa siku ni lita milioni 685.
Milioni kwa siku, milioni 600,
685 kwa siku moja. Yes. Na sisi tunazalisha milioni 534. Kwa hiyo tuna upungufu kama wa milioni 151.
300, 154.
Yes. Kwa hiyo tunaita changamoto kwa sababu kuna wateja ambao hawawezi kupata maji kwa muda wote, kuna wateja ambao wanachelewa kupata maji, kuna wateja ambao wanapata maji kwa mgao mrefu. Lakini fursa pale tutakapokuwa tumewezesha kukamilisha na kuzalisha kiasi hicho ambacho wanahitaji, tutakuwa tumeweza kuongeza mapato pia, lakini pia tutaweza kuridhisha wateja wetu. Changamoto ya pili ambayo tulionayo ni uchakavu wa mitambo. Mitambo yetu imefika mahali ambako inahitaji kubadilishwa. Lakini serikali Ya Mama Samia imeshatoa kiasi cha bilioni 6 kwa ajili ya kununua mitambo mipya, na taratibu za manunuzi tayari zimeshaanza, vibali vya kutangaza hizo tenda vimeshaanza. Kwa hiyo ndani ya miezi mitatu tunategemea hiyo huduma itakuwa imeshaboreka. Lakini unaweza ukauliza ndani ya miezi mitatu ina maana tutakaa tunasubiri mpaka ndani ya miezi mitatu? Hapana. DAWASA tumejipanga.
90 hizo
Siku 90 ni nyingi sana. DAWASA tumejipanga. Hii mitambo tulionayo tunaendelea kuifanyia matengenezo ili kuboresha huduma siku kwa siku. Lakini wakati huo huo hata hayo maji yanayozalishwa tunaendelea kujitahidi kuwa karibu na miundombinu yetu ili kuzuia uvujaji. Lakini pia hayo maji tunayoyazalisha tunahakikisha mafundi wako karibu ili kuhakikisha yale yanayopatikana tuweze kuyagawa kwenye maeneo yote. Hapa katikati kuna maeneo ambayo yalikuwa hajapata maji muda. Ni kweli tulikuwa na changamoto ya kwenye mtambo. Mtambo ulikuwa umezimwa jana, leo umeshawashwa toka mchana, huduma imeshaanza kuimarika kwenye maeneo mengi. Kwa hiyo ndani ya hii huduma ya wiki ya huduma kwa wateja, sisi tuko site, tutahakikisha tuko na wateja wetu. Lakini pia hatutakuwa site katika kipindi hiki cha huduma kwa wateja. Sisi tuna utaratibu sasa wa kuhakikisha tunaenda kwa wateja kila Jumamosi ya mwanzo wa mwezi. Wafanyakazi wote ya head office tunaenda site kusikiliza wateja wetu ili tuweze kutatua matatizo yao na changamoto zao ambazo tunakutana nazo.
Mkurugenzi, tunajua jitihada kubwa ambazo umeendelea
Yes.
kwa huduma kwa wateja.
kuzifanya. Ehe, mkurugenzi wa huduma kwa wateja.
Maana ukimwita tu mkurugenzi mwenyewe, mbona kanitisha?
Unajisikiaje yani? Ndio mkurugenzi tuliye naye hapa, au wewe una ukurugenzi?
Malizia huduma kwa wateja. Sasa kaenda kesho akakutana na memo bana, kwa siku umejiita mkurugenzi.
Mkurugenzi wa huduma kwa wateja,
Sawa.
Naam.
tunatambua juhudi ambazo mnaendelea kuzifanya kuhakikisha wana Dar es Salaam wanaendelea kupata maji na wote tuweze kuisherehekea hii maji mwa mwa mwa.
Ndio. Yes.
Kwa namna ambavyo mmeona changamoto ambayo ipo maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, mnaendelea kutengeneza vipi ukaribu wenu na wateja wenu kuhakikisha kwamba wanafahamu kwamba kuna changamoto ya kutopatikana kwa maji?
Ndio. Yes. Yeah. Ukiacha hii ya sisi wenyewe kutoka ofisini kwenda kwenye maeneo yao, lakini tuna groups za wateja za WhatsApp kwenye mitaa mingi. Kwa hiyo wateja wetu tumewaunganisha kwenye hizo groups. Kukiwa na changamoto yoyote tunawapa taarifa, na wao kukiwa na changamoto zozote wanatupa taarifa kwa karibu. Lakini tuna call center yetu ambayo inafanya kazi masaa 24 siku 7 za wiki. Namba yetu ni 0800 110064. Ni namba ya bure ambayo mteja akitupigia tunamhudumia na charges zinakuwa kwetu. Lakini tunayo mitandao yetu ya kijamii, tunayo DAWASA TZ Instagram, lakini tunazo namba zetu za WhatsApp ambazo mteja anaweza akatuma ujumbe wakati wowote, na tunazo simu za managers wote wa mikoa, sisi wakurugenzi zote tunazituma kwenye groups za wateja. Kwa hiyo wakati wowote mteja akihitaji kutupata anatupata kwa ukaribu sana.
Sawa. Hawa watu wa Sinza C, watu wa Tabata na hayo maeneo Goba ambao sasa hivi maji imekuwa changamoto, kwa sababu umezungumza hizo changamoto ambazo mnazipitia, uhitaji imekuwa ni changamoto pia kwamba uhitaji umekuwa mkubwa tofauti na kile ambacho kinaweza kikazalishwa.
Yes. Yes. Goba. Yes. Ndio. Yes. Tunakizalisha.
Sasa hawa tunafanyaje? Kwa sababu huduma ya maji ni huduma muhimu sana.
Yes.
Magonjwa ya milipuko yanaweza katokea.
Yeah.
Kuna watu labda mtu vyoo havisafishwi, labda changamoto hizo kama za kiafya zinaweza zikatokea. Sasa hawa tunafanyaje kuhakikisha kwamba pamoja na kwamba tuna changamoto, lakini sasa tunafanyaje ili hii huduma waipate?
Yes, yeah. Kama ambavyo nimekwambia, ni kweli tunayo changamoto ya ukosefu wa maji, lakini haina maana kwamba tumesitisha huduma kabisa. Huduma tunaendelea kuzitoa. Tulichojipanga nacho kama ambavyo nimesema kwamba pamoja na kwamba tuna changamoto ya uchakavu wa mitambo, wataalamu wetu wako site kuhakikisha wakati wote matengenezo yanafanyika haraka ili kurudisha huduma. Lakini katika maeneo ambayo yalikuwa yanapata maji labda kwa siku 7, ina maana tunaweza tumeshaanza kufanya migao ya ndani kupunguza. Kama ulikuwa unapata kwa siku 7, basi tupunguze kidogo iwe 3 na yule mwingine apate.
Angalau we tatu, yule tatu, we mbili.
Ndio tunachokifanya. Lakini pia na kubadilisha mwelekeo wa miundombinu yetu.
Kama maji yalikuwa na miundombinu imetayarishwa kupeleka maji masaa 24, tunaweka valves kwenye maeneo ili tuweze kuzuia maeneo mengine haya maji yaweze kufika kwenye maeneo ambayo hayapati.
Kabisa. Sasa hapo hapo
Okay.
Yes.
nilikuwa na hapo hapo kwenye maji.
Mhm. Mm.
Plan B ya wateja, labda bana, sasa maji hayatoki, tununueni maji tuweze kutumia, labda wakati huo tunasubiri
Yes. Yeah. Mm. Mm.
Mm.
mchakato wa DAWASA.
Yes.
Wanaouza maji kwenye magari, kwenye matoroli, kwenye nini, nini ndo mamlaka ya maji?
Mm. Mm. Mm.
Yaani mtu leo hii wakisema jamani, maji yana changamoto, tunajisikia vibaya, maana yake DAWASA anaweza kawa anawajibika kwa sababu ni mamlaka.
Mm. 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 Mm.
Hawa wanaouza maji kwenye malori manini, DAWASA anahakikisha vipi usalama wa mteja wake, hasa kwenye haya maji ambayo watu hawajui yanatoka wapi, treatment yake ikoje, hatujui.
Mm. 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 Mm.
Nimeona kuna baadhi ya maroli yana nembo kabisa DAWASA
Ndio.
Mhm.
wameicertify kwamba huyo ameruhusiwa.
Ndio. Mm.
Mhm.
Tunafanyaje sasa katika hii crisis au hii changamoto ambayo tunaipitia kwa hawa wanaouza maji kwa kusambaza?
Mm. Okay. Kwanza umeongelea kuhusu usalama wa hayo maji wanayoyasambaza.
Usalama wa maji, bei elekezi.
Kwa
Unajua DAWASA, unajua unaweza ukajaza tenki, sawa eh? Yaani DAWASA unaweza ukajaza tenki alafu ukasikia bili 3000, 4000, 5000, 6000.
Yeah.
Bei elekezi ile.
Ni kweli.
Umeelewa? Maana unit moja unajua tenki unajaza maji unatumia na bei ni ndogo.
Yeah. Kwa bei kama unavyosema ni kweli, katika mahali ambapo tunatakiwa tuishukuru serikali ya Tanzania ni bei ya maji.
Mm.
Mahali ambapo tunapaswa kuishukuru serikali ya Mama Samia ni bei ya maji. Cubic mita moja ambayo ni lita 1000, lile tanki la lita 1000 linauzwa, tunaliuza DAWASA 1663 ndo bei.
Kabisa.
1663 za Kitanzania.
Lita
Lita 1000.
Mm.
1000.
Mm.
Lita moja ambayo wewe unainunua, chupa ya lita moja unayonunua kwa shilingi 1500 au shilingi 2000, sisi tunaiuza shilingi, yani lita 1000 sasa. Tuseme chupa 1000 za aina hiyo, sisi tunaziuza shilingi 1663.
Mm.
Hiyo ni bei ndogo sana ukilinganisha kwanza na gharama za uzalishaji.
Bei ndogo kabisa. Kabisa.
Maana yake ni nini? Maana yake ina maana gharama nyingine serikali inafidia.
Mm. Mm.
Tunaendaje sasa kwenye maboza? Maboza yameruhusiwa pale kunapokuwa na changamoto kama hiyo ambayo umeisema kwamba labda kuna low pressure, maji hayawezi kufika kila mahali, basi yasaidie kusogeza maji.
Mhm.
Na DAWASA yeye inaishia kwenye bei ile ile tunayomuuzia mteja, ndio bei anayouziwa yeye, na gharama bei anayouziwa yeye ni ndogo kidogo kuliko unayouziwa wewe ya kawaida. Gharama zao nafikiri zinaingia sasa kwenye mambo ya mafuta, kwenye mambo ya vipuri, kwenye mambo ya nini.
Mafuta, umbali
Sasa DAWASA haiko upande huo wa kusimamia gharama za mafuta.
wa kusimamia. Hapo kwenye kuuza.
Kwa sisi tunajikita zaidi tuhakikishe tumekufikishia maji kwenye eneo lako, ili sasa huyo mtu wa maboza asikufikie. Kwa
Kabisa.
Mm.
hiyo hichi kilichotokea au kinachotokea kwa maeneo baadhi ambayo yamepata changamoto ya sasa ni kwa sababu kuna hizi changamoto mbili nilizozisema.
Mhm.
Sawa.
Lakini baada ya hizo changamoto kufanyiwa kazi, hakutakuwa tena na umuhimu wa boza.
Mwezi wa 8 tulianza kampeni rasmi ya mtaa kwa mtaa, ambao pia Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya maji Jumaa Aweso alishiriki kwenye uzinduzi na mchakato huo.
Ndio, sawa kabisa.
Mnaendeleaje na tangu kumeanza kwa kampeni hiyo, matokeo yakoje, mapokeo yakoje pia?
Yes, yeah. Ni kweli tunamshukuru waziri wetu Mheshimiwa Jumaa Aweso kwa uzinduzi wa kampeni hiyo kwa hapa DAWASA. Kampeni ilifanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Wananchi wanafurahia wanapoona tunawafikia wao, sio wao wanatufikia sisi.
Mhm.
Na kama ambavyo nimesema, baada ya Mheshimiwa Waziri kuizindua, sisi tumeiendeleza. Kila Jumamosi ya kwanza ya mwezi tunakuwa saiti kuhakikisha tunawafikia wateja wetu.
Na ni maeneo yote?
Ni maeneo yote, ni mikoa yote, ila kwa tunaotoka makao makuu ndo tunachagua mkoa mmoja, lakini ile mikoa mingine inaendelea kuwafikia wateja wote. Kama ilivyo sasa hivi wiki ya huduma kwa wateja, kila mkoa umeingia kwenye mitaa kuhakikisha unawafikia wateja wetu.
Ndio.
Kwa mfano mkiingia kwenye mtaa ambao wana changamoto kama hiyo ya maji, so mnaenda na nini cha kuambia ambacho wanasema yes, wametufikia leo na at least wametupa moyo kutokana na changamoto hii?
Yes. Yes, yeah. Kama ambavyo nimekuambia kwamba tunawatambua wateja wetu. Kwa hiyo kabla hatujafika kwenye mtaa, tunakuwa tunajua changamoto zilizoko kwenye huo mtaa.
Mhm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo kama Ni tatizo ambalo litatatuliwa kwa migao, tutawaeleza kwamba sasa hivi tuna changamoto hii, tatizo hili tutalitatua kwa ajili ya migao. Kama ni eneo ambalo litahitaji kufanya extension, tutawaeleza mipango yetu kwenye eneo hilo. Lakini yale matatizo madogo madogo ambayo yanaweza kurekebishiwa hapo hapo, kwa mfano uvujaji, usafishaji wa mita, connection, hayo tunayafanya hapo hapo.
Ndio. Licha ya au na swali bado.
Maliza mimi kumaliza, hali anatusubiri pia.
Licha ya changamoto, kuna kazi nzuri pia DAWASA wanaifanya.
Ndio. Sawa kabisa.
Najua changamoto zipo, kila
Sawa
Kabisa.
kitu kina changamoto,
kabisa.
Kabisa ya.
hasa kwenye swala la uhitaji. Watu wanaongezeka kila siku, uhitaji utaongezeka kila siku.
Yes. Yeah.
Yaani hatutofika wakati tukasema maji sasa yametosha, kwa sababu watu wanazaliwa.
Yeah. Yeah. Yes.
Pamoja na changamoto, kuna mazuri ambayo DAWASA anayafanya, kuna hatua ambazo mmepiga, na mimi niwapongeze binafsi. Kwenye hii wiki ya huduma kwa wateja sasa, mna jambo gani kwa wateja kutoka kwa DAWASA wapate kutambua kwamba jamani, wiki hii tuna hiki na hiki na hiki na hiki, mambo mazuri.
Tunashukuru sana.
Sasa tumetoka kwenye lawama huku kwenye mazuri sasa.
Yes. Kabla tujawaambia ni nini ambacho tunakifanya ndani ya wiki hii kilicho kizuri, lakini tungawapitisha kidogo tu angalau wapate kumbukumbu ya mambo mazuri ambayo tumeyafanya.
Sawa.
Pitisha
Tangia DAWASA imeanzishwa Septemba 2018. Wakati huo tulikuwa na maunganisho au tulikuwa na wateja waliounganishwa 218,000, lakini sasa hivi tumeisha kuwa mara mbili, tunao wateja 445,000. Eneo la huduma yetu wakati huu sasa hivi tumeshafikia 93%. Kuna maeneo mengi wakati huu, wakati wa 2018 tulikuwa tujafikia. Maeneo ya Kinyerezi mengi tulikuwa tujafika, maeneo ya Kisarawe tulikuwa tujafika, maeneo ya Ukonga tulikuwa tujafika, maeneo mengi ya Kimara hasa maeneo ya Mshikamano tulikuwa tujafika. Kwa hiyo na huko tumefika. Lakini pia tumejenga kupitia serikali tumejenga matenki mengi sana ya kuboresha huduma. Matenki hayo ni yanasaidia kupunguza hizo tunazoziita low pressure. Kwa hiyo maji yanaingia kwenye matenki alafu yanasambaza kwa wateja. Tumejenga matenki mengi Kisarawe huko huko, Ukonga, Kibululu hiyo tunayosema, Goba na maeneo mengi mengi ya Dar es Salaam ambayo tumejenga matenki. Lakini pia tumeboresha kuwafikia wananchi, tumeboresha teknolojia upande wa kuwafikia wateja wetu. Wateja wetu sasa hivi hawahitaji kupanga mstari kwenda kulipa bili ya maji. Kwa kutumia technology, kwa kutumia apps za GPG, kwa kutumia apps ya za DAWASA, wanaweza wakalipa bili zao moja kwa moja kwenye mabenki, kwa wakala wanalipa bili zao moja kwa moja.
kwenye mabenki kabisa.
Kwa hiyo kwa njia hiyo tumerahisisha. Lakini kama mengine tuliyosema kwamba tumeweka ukaribu na wateja wetu. Kwa group la WhatsApp mteja hahitaji kuja kusema kwamba mita yangu labda ina shida gani au sijapata maji. Moja kwa moja tunapata taarifa zao kwa wakati. Kwa hiyo lakini call center yetu tumeiboresha kwa kiasi kikubwa sana.
Hiyo nakubali, hiyo nakubali.
Malalamiko tunapoyapokea
Hata saa 8 usiku unapiga simu na watapokea.
yes. Asante sana. Asante sana, tunashukuru.
Wewe unatakiwa kuwatajia ni namba ya mita. Wao
Yes.
Na wewe unaijua sasa, subiri kwanza nikatafute.
ukishawatajia namba ya mita, ukishawatajia namba ya mita ile watafika ile eneo.
Aha.
Yes, tunashukuru sana.
Hiyo sawa. Hiyo wako vizuri. Vijana wako wafikishie, mimi binafsi salamu zangu kiukweli.
Asante sana.
Nishai kuwapigia saa 8 usiku.
Saa 8 usiku. Asante sana.
Maji yalikuwa yanavuja nyuma ya mita.
Okay.
Safi sana.
Na walikuja.
Sawa sawa. Tunashukuru sana.
Sawa, mkurugenzi umemaliza?
Nashukuru sana, namalizia, lakini nirudie tena kuwaeleza wateja wetu na kuomba radhi kwa hizi changamoto wanazozipitia, lakini
Anamalizia.
Kabisa.
wafahamu kwamba serikali imelichukulia kwa uzito mkubwa sana. Kazi imeshaanza kufanyika, tunategemea huduma itaboreka, lakini sio kwamba tunasubiri tu hiyo mpaka hiyo mitambo inunuliwe mipya. Hapana, tuko kazini, matengenezo yanaendelea na huduma inaendelea kuboreka.
Muungwana ni yule anayejua anapokosea na akaichukua ile jambo ambalo watu wanamsema nalo na akaamua kukiri na kuomba radhi. Basi mkurugenzi wa huduma ya wateja, huduma kwa wateja kutoka DAWASA, mama yetu Rithamerry Lwabulinda, tunakushukuru sana. Naamini watazamaji ambao wanatumia maji hapa Dar es Salaam watakuwa wamekuelewa vyema.
Asante sana.
Na sisi tunawatakia kila laheri kwenye mapambano ambao kiukweli mkisusa nyinyi sisi hatuwezi kupata hayo maji mwamwamwa. Basi na sisi msituchoke tunapopiga simu zetu. Tunaamini mtaendelea kulifanyia kazi hilo na tunawatakia kila laheri kwenye majukumu yenu ya kila siku.
Sawa sawa.
Farani, inabidi sisi tuondoke, tumwache Ali Kashmir ambaye hatujui yuko mkoa gani, lakini tunaamini anaendelea na ziara mikoa mbalimbali.
Haya, mimi nafikiri tuko vizuri.
Tumwache yeye atamaliza na sisi.
Yupo Geita. Ali yupo Geita.
Kumbe mmepigana na simu.
Yupo Geita na kufikia
Hapo.
hapo sisi kutokea studio namba 1 Mikocheni Dar es Salaam, kolabo na ndugu zetu kutokea DAWASA.
Mwasiti.
Asante.
Ule msamaha umepokelewa, bado anaboresha pale ambapo pamepotea kidogo, kwa sababu mahitaji hayawezi kuisha, binadamu wanazaliwa kila siku,
Yes.
Kabisa.
wanapambana kuhakikisha kwamba vitu vinaenda. Lakini kuna yale mazuri ambayo wanayafanya, tuendelee kuyashikilia, tuendelee kusogea kwa pamoja, tushikane kama kamba, tufike sehemu moja. Shukrani sana mama kwa kuja, naamini mambo yataenda vizuri sana.
Asante sana, nashukuru sana. Amina.
Ali kutokea Geita, sisi tunakuachia kijiti hicho kutokea hapo Geita. Na Super Sub ana neno kabla ya Ali. Kwa Super Sub baada ya Ali, Super Sub atazungumza kitu kuhakikisha kwamba Central siku leo inaweza kufungwa baada ya Ali.
Hivi ni baada ya yale au kabla?
Shukrani sana Aziza Malik, binti kutokea magharibi mwa Tanzania, Kagera kule Kashai, Bukoba. Shukrani mamangu kwa kuja. Shukrani sana Arnold Malisa.
Ila watu wakashai siku.
Shukran Hussein Mihayo ambaye umebeba jina la moja kati ya majaji ambao wamefanya kazi kubwa sana. Shukran pia kwa mkulima wa mchele Aziz Kindamba ambaye amehakikisha kwamba anakuja kulima maudhui. Hii ni Central Clouds TV kolabo na ndugu zetu.